Jina langu naitwa Thomas Munisi, ni makamu mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania. Tulikuwa kwenye kikao na waheshimiwa manaibu mawaziri wawili, na kikao hiki kilijumuisha wafanyabiashara wote wa madini Tanzania, na maanisha dealers, kilijumuisha brokers, wafanyabiashara wadogo wa madini, kilijumuisha pia wachimbaji wa kati na wachimbaji wadogo. Kimsingi kikao kimeenda vizuri kwa sababu wachimbaji walikuwa na kero zao wamemweleza mheshimiwa waziri, na wafanyabiashara pia tulikuwa na kero zetu ambazo pia tulimweleza mheshimiwa waziri. Jambo la pili ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu sheria mpya ya madini pamoja na kanuni zake za mwaka 2017. Waheshimiwa manaibu waziri wamefafanua vizuri, lakini pia tulikuwa tumeelezea mambo mengi pale, lakini kubwa zaidi lililokuwepo ni usitishwaji wa madini yote kwenda nje ya nchi yakiwa hayajasanifiwa, hayajaongezwa thamani. Lakini tulimueleza kinagaubaga kwamba hata sisi tumeona kwa kweli kwamba kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana, na sisi kama wafanyabiashara wa madini tunamuunga mkono kwa 100%. Kwa hiyo tumeona sio vema kwamba madini yasafirishwe yakiwa rafu nje ya nchi kama hayajaongezwa thamani, kwa sababu kutakuwa hamna maana ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo na sisi tumesema kwamba hayo madini yakatwe hapa, ongezewe thamani, ili Watanzania wenzetu hasa vijana wanaoteseka mtaani wakisaka ajira kwa udi na uvumba, pia katika sekta yetu iwe ni sehemu ya kuwapatia ajira kwenye viwanda vyetu vikubwa na vidogo vidogo. Kwa hiyo sisi tumeshauri kwamba kwa madini ya Tanzanite tunabariki kwa 100% kwamba yakatwe hapa, lakini kuna madini mengine ambayo hayafai kukatwa hapa. Kuna madini kama specimen kama hizi hapa. Hizi ni specimen ambayo ni madini ambayo yametoka akiwa tayari yamesha jishape yenyewe. Haya hamna nchi yote duniani yanakatwa, yanasafirishwa jinsi yalivyo. Lakini pia kuna madini mengine ya chipstone, kuna rhodolite, kuna ruby, kuna madini aina nyingi sana, kuna quartz, kuna shaba, kuna yako madini mengi ambayo yanapatikana nchi nyingi duniani. Ethiopia yako, Kenya yako, Uganda yako, hapa nchi za jirani Kongo, yako pia Mozambiki. Kwa hiyo tukashauri kwamba hayo madini mengine ambayo ni madini ambayo yanapatikana kila mahali, kwamba tukizuia sisi kuyapeleka akiwa rafu, ina maana tutafungua soko la hayo madini kutoka kwenye nchi zingine, kwa maana kwamba hizo nchi wakipeleka kwenye soko la dunia kama ya kwetu hataonekana kwa muda mrefu, kwa maana kwamba ya kwetu tumeyaondoa kwenye mtandao wa soko. Kwa hiyo tukashauri haya mengine haya, serikali itupe muda, tupate muda kwa ajili ya kujiandaa, tujiandae kwa ajili ya kuingiza mashine za kutosha, tujiandae pia kimitaji, kwa sababu ni madini ambayo yanasafirishwa kwa matani, chipstone. Unakuta kwa kilo, unakuta kwa kilo inauzwa, kilo moja inauzwa shilingi 500. So unakuta yanasafirishwa kwa containers. Kwa hiyo kuanza kuyakata hapa kwa sasa hivi bila kudanganya, kwa kweli ni kitu ambacho kitachukua muda kidogo. Kwa hiyo tumeshauri hao tupewe muda, lakini kwa haya ambayo yanapatikana peke yake Tanzania ambao ni Tanzanite, kwa kweli sisi tumebariki kwamba tushirikiane na serikali tuyakate hapa. Lakini lingine, hao waheshimiwa mawaziri wameonyesha nia kabisa thabiti ya kwamba wanataka washirikiane na sisi wa Tanzania, hasa wafanyabiashara, kuhakikisha kwamba tunakomesha biashara ya utoroshwaji wa madini. Na nia halisi ya kikao hiki ni kuzungumzia hilo, na ndio maana mnaona Mheshimiwa Rais ameweka ukuta pale Mererani. Ule ukuta umewekwa kwa gharama kubwa sana. Na pia sisi wafanyabiashara kuna taarifa ya mwaka 2015 ya Wizara ya Madini kwamba India wameuza madini ya dola milioni 350, Tanzania wameuza dola milioni 35, ambao sisi ndio wazalishaji wakubwa.
Hiyo kwetu imekuwa kama fedheha, kwetu imekuwa kama janga, kwetu imekuwa kama ni kuzalilisha nchi, kama kumzalilisha rais na kuizalilisha Watanzania wote. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara, hiyo taarifa tumeipokea vibaya, ni taarifa mbaya sana. Kwa hiyo sisi tumeahidi kwamba tumuombe waziri atumie nafasi yake, kanuni kama kwa mamlaka aliyopewa waziri, kana kwamba kila mfanyabiashara ambayo ataenda kuomba leseni Wizara ya Madini wahakikishe kwamba anapitia kwenye chama chetu ili tuweze kuchambuana na kufahamiana vizuri, ili kana kwamba ikitokea kwamba kama kuna mtu yoyote atakuwa na ndoto ya kutaka kusafirisha, kutorosha madini, hata ndoto tu, sisi tunamgundua kabla serikali haijamgundua, ili tuweze kumshughulikia kwenye kamati yetu ya nidhamu na maadili, ili tuhakikishe kwamba tunashirikiana na serikali tukomeshe hii biashara, kwa sababu serikali peke yake ninaamini haitaweza. Naamini tukishirikiana na wafanyabiashara wote, tukashikana, brokers, dealers, tunaweza tukakomesha hii biashara kwa 100% na bila serikali kutumia gharama yoyote, kwa sababu sisi tunafahamiana ofisi fulani iko mahali fulani, iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tutatumia kamati zetu kwa ajili ya kudhibitiana sisi wenyewe kwa wenyewe kama wenzetu wa utalii wanapofanya. Sababu kwenye utalii mtu hawezi pewa kibali cha kufanya biashara ya utalii bila kujiunga kwenye chama chao. Kwa hiyo hili litatusaidia sana, litatusaidia sana. Kwa hiyo mimi ninapenda nichukue nafasi hii sasa kwa niaba ya Watanzania wenzangu na wafanyabiashara wote wa madini Tanzania kwamba kwa taarifa ile ya mwaka 2015 ambayo hata jana tulizungumzia kwenye kikao, tuombe radhi sana kwa hiyo taarifa, kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa hatujalitegemea, hata kidogo. Lakini mimi niseme tu kwamba kuanzia sasa hivi kwa mazungumzo tuliyoyafanya na maafikiano tuliyofikia na waheshimiwa mawaziri, tumeshaiona nia ya serikali, tumeshaona msimamo wa serikali, tumeshaona msimamo wa Mheshimiwa Rais, tumeshaona msimamo wa wale waheshimiwa mawaziri. Nia yao ni kutaka kushirikiana sisi tuhakikishe kwamba tunapandisha kwa sekta yetu ya madini kutoka kwenye mchango wa pato la taifa tunaolipa sasa hivi 3.8% tufike hata 11% na kuendelea, kwa sababu hii sekta ni kubwa na ninaamini kabisa yale tuliyokubaliana, kila mmoja akitekeleza kwa nafasi yake, serikali ikatekeleza yale tuliyokubaliana na kushauriana, na sisi tukatekeleza majukumu yetu, ninaamini kabisa kwamba tutapandisha pato la taifa kutoka 3.8% kwenda mpaka 11% ikibidi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi ninawashukuru sana, asanteni.